Kuwajulisha umma Wanasingida kuwa siku ya Alhamis tarehe 10 mwezi huu wa 10 2024 tutakuwa na tamasha kubwa linalobeba jina la wanawake na uchaguzi wa serikali za mitaa litakalofanyika katika viwanja vyetu vya Bombardier kuanzia saa 2 asubuhi. Sote tunafahamu kuwa mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi wa serikali za mitaa, na ifikapo tarehe 11 mwezi huu wa 10 mwaka 2024 zoezi la uandikishaji wa wapiga kura litaanza na kila mwananchi aliyekidhi vigezo atapaswa kujiandikisha kwa ajili ya maandalizi ya kushiriki uchaguzi huo ifikapo tarehe 27 mwezi Novemba 2024. Kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022, mkoa wa Singida unakadiriwa kuwa na watu takriban milioni 2,854,000, na nusu kati ya hao ni watu wazima zaidi ya wakazi milioni 1 ambao tunatarajia watashiriki kwenye uchaguzi. Hivyo, ili kulifikia kundi hili kubwa, lazima kuwe na mipango mbalimbali na ni mipango iwe madhubuti. Serikali yetu bora kabisa na sikivu nchini, chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imeweka taratibu mbalimbali za kuhakikisha kuwa kila mwananchi anapata taarifa sahihi za uchaguzi na anahamasishwa ili aweze kushiriki katika uchaguzi kutimiza haki yake kikatiba. Hivyo, tamasha hili ni moja ya mipango ya mkoa katika kuwafikia wananchi wengi zaidi, hasa makundi maalum ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu ili kuhamasisha kushiriki katika uchaguzi. Napenda pia kuambia wanawake wote wa mkoa wa Singida kwamba mheshimiwa mgeni rasmi katika tamasha hili atakuwa mama yetu Mama Anne Makinda, spika wa Bunge tukufu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mstaafu na kamisa wetu wa sensa. Kwa hiyo niwakaribishe wanawake wote ili waje waungane na Mama Makinda. Watapata ladha mbili kwa wakati mmoja. Watapata ladha ya matumizi ya takwimu na maendeleo, lakini vile vile watapata ladha ya mwanamke na uongozi. Kwa hiyo niwaombe sana wajitokeze kwa wingi siku hiyo, tuje tumlaki mheshimiwa mgeni rasmi, lakini tuje tushiriki pamoja katika bonanza letu. Kongamano letu litahusisha wanawake takriban 3,000 toka wilaya zote 5 za mkoa wa Singida, na kubwa zaidi ni wanawake vinara wanaotoka katika ngazi za chini kabisa kwa maana ya vijiji, mitaa na kata. Lengo la kuwakutanisha ni kuwahabarisha na kuhamasisha kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa, chaguzi ambao unatoa viongozi watakaosimamia maisha yao ya kila siku. Pamoja na tamasha hilo, bado mikutano mbalimbali inaendelea, mabonanza ya michezo na uchaguzi yanaendelea na ziara mbalimbali za viongozi zinaendelea. Lengo ni kuwafikia wananchi walio wengi na hasa maeneo ya pembezoni na kuwaleta pamoja kwenye jambo hili kubwa katika nchi yao. Ndugu wanahabari, tamasha hilo ni la aina yake. Mbali na kuwaleta pamoja wanawake vinara, tamasha litaambatana na taarifa fupi fupi za maendeleo, lakini pia tutafanya uzinduzi wa mpango wetu wa nishati safi ya kupikia na litasindikizwa na burudani mbalimbali za ndani na nje kutoka kwa wasanii mahiri na vipenzi vya Wanasingida. Atakuwepo Msaga Sumu na Singeli, lakini tutakuwa na Isha Mashauzi na miondoko ya Pwani, lakini pia atakuwepo mwanamama mshereheshaji mahiri kabisa nchini, dada yetu Angela Bondo, akisindikizwa na washereheshaji mahiri kutoka mkoa wa Singida. Hivyo tamasha hili la wanawake mkoa wa Singida linalobeba kauli mbiu serikali za mitaa, sauti ya wananchi, jitokeze kushiriki uchaguzi, si la kukosa. Ukipata taarifa hii, mfikishie na mwenzio. Njoo tujifunze pamoja, njoo tuburudike pamoja, na kisha tuibebe pamoja ajenda yetu ya uchaguzi wa serikali za mitaa na kwenda kutenda haki kwa kujiandikisha na kushiriki chaguzi kwa kupiga kura au kupigiwa kura. Ndugu waandishi wa habari, hivyo nimalizie kwa kuwakumbusha wanawake wa mkoa wa Singida kwa tamasha hili tumeliandaa pamoja na tushiriki pamoja kuliheshimisha na kujiheshimisha, lakini zaidi kumheshimisha mheshimiwa mgeni rasmi kwa kujitokeza kwa wingi sana ili tamasha lipendeze, ikiwa ni moja ya safari ya kuwaunganisha wanawake katika mambo muhimu yanayogusa maisha yao. Wanawake kutoka maeneo mbalimbali ya mkoa wetu wa Singida. Lakini tukivuka zaidi ya 3,000 sisi tutakuwa tumefanikiwa zaidi, lakini katika mipango tukasema angalau basi tuwe na wanawake 3,000. Lakini tunafahamu kabisa mkoa wetu wa Singida una wanawake wengi sana, wanawake wa kundi ambalo tunalitarajia ni zaidi ya 600,000.
Kwa hiyo niseme popote pale unaposikia tangazo hili, basi mwambie na mwenzako, tupitiane, tuje wengi tuweze kufurahi pamoja katika viwanja vyetu vya Bombardier. Lakini ni fursa ya kupata habari mbalimbali muhimu hasa zinazohusiana na uchaguzi ujao wa serikali za mitaa.
Mheshimiwa,
Sema kwa mujibu wa takwimu za sensa ya watu na makazi, mkoa wetu una wakazi takriban milioni 2,858,000 na asilimia 51 ni wanawake. Lakini ukienda kwenye asilimia ya kundirika wa miaka 18 na kuendelea ni takriban wanawake 600,000. Lakini mpaka sasa kwa viongozi ambao wanamaliza muda wao, asilimia ya viongozi wanawake kwenye hizo ngazi ambazo zinazungumziwa kwa maana vitongoji, vijiji na mitaa ni asilimia 4 tu ya wanawake viongozi katika nafasi hizo. Kwa hiyo ukiona nayo hii nayo ni changamoto. Kwa hiyo lengo pia la kuwaweka wanawake pamoja ni kuhamasisha popote wanakotoka wahakikishe kwamba pamoja na kujitokeza kwa wingi wanajiandikisha, wanaenda kupiga kura, lakini pia waende mbali zaidi kwa wao sasa kugombea nafasi mbalimbali.